Hiyo bana, vipi inakuwaje ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Pwani News Media Kenya, kituo nambari 1 mkoani Pwani kinachokufahamisha yote yanayojiri Pwani kwenye ulingo wa burudani, siasa, michezoni na aina yote ya habari ambazo zinakuwa zinajiri. Leo ndani ya Pwani News Burudani, ningependa tuweze kuzungumzia kuhusiana na mziki wa Kitata 255 ambao anazungumzia nchini Tanzania. Na kule tuko tunampata star wa Bongo Flava ambaye sio mwingine bali ni Diamond Platnumz. Kuna habari ambayo imeweza kutapakaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuweza kufanya Diamond Platnumz kuweza kuhiti zaidi ndani ya mwaka huu, mwaka wa 2023. Hii ni kutokana na kuweza kumsaini msanii mpya ambaye anajulikana kama Devoice. Lakini baada ya kumsaini Devoice pale kumeweza kutokea maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuweza kusema kwamba je, Devoice pale atakuwa msanii ambaye atakuwa anafanya vipi kwenye lebo ya WCB. Na ni kwamba pale basi kuna hofu fulani ambayo imeweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii na hofu hii basi ikiweza kumpata pale ambaye ni Diamond Platnumz ambaye ni bosi wa Devoice. Hii ni kutokana basi na msanii Diamond Platnumz kuweza kuonyesha kuingiwa na wasiwasi wa kuanza kuchezea ama kuweza kuona hasara katika kumsaini msanii Devoice. Hii basi ni kuweza kuona kwamba ameweza kuekeza hela ndefu zaidi kuweza kumchukua msanii huyo Devoice. Na hii basi ni kupitia katika video fulani ambayo iliweza kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuonyesha Diamond Platnumz pale akiweza kuzungumza kuhusiana na kumsaini Devoice. Hii ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kuandika pale ama aliweza kupachika ile video ile kwenye mtandao wa Instagram hivi kwamba basi akiweza kusema kwamba sasa huyu ndiye msanii ama huyu ndiye msanii, hebu naomba kwamba uweze kuimagine ndugu zangu na nyinyi mnisaidie. Msanii ndio pale vile kashatoa EP na video mbili, ndio huyu keshachoka kama hivi. Hebu nisaidieni sasa, kama nyinyi mngekuwepo meneja au mwekezaji, hivi hela yangu inarudi kwa kweli au vipi? Hiyo ndio ambavyo aliweza kuzungumzia kwenye video ile ambayo iliweza kutapakaa kwenye mitandao ya kijamii. Hii basi video hiyo iliweza kumuonyesha Devoice akiwa ametulia kabisa sakafuni hivi Diamond Platnumz akiweza kurekodi video hiyo na akiweza kuuliza mashabiki wake, je, pesa ambazo aliweza kuwekeza kuweza kumchukua Devoice zitaweza kurudi au vipi, ama ni hasara ndio atakuwa pale anaweza kuirumbikiza. Na ni kwamba baadhi ya mashabiki pale waweza kuzungumza wakisema kwamba huenda Devoice pale akaweza kurejesha fedha ile ambayo Diamond Platnumz aliweza kuiwekeza. Ukumbuke kwamba basi Devoice aliweza kutambulishwa kwenye lebo ya WCB mwaka huu ambapo aliweza kutambulishwa pale, na kumbuke kwamba basi lebo ya WCB pale iliweza kuanzishwa mwaka 2016 Februari pale, na baadaye basi kwa sasa ikiwa ni lebo kubwa zaidi East Africa ambayo inasaini wasanii wakubwa wakubwa na ni lebo ambayo inatoa miziki kila kukicha. Hiyo ndio habari ambayo nimeweza kuandalia hapa ndani ya Pwani News Media Kenya, kituo nambari 1 mkoani Pwani, ambacho kinakufahamisha yote yanayojiri Pwani na Kenya nzima. Leo bana tumeweza kuingia kituo cha 255, na pia ukumbuke kwamba tunakuwa tunaingia nchi tofauti tofauti za hapa Afrika. Na ukumbuke kwamba basi kama ndio mara yako ya kwanza, ikisha kwamba pale una subscribe ili kwamba utakapokuwa pale tuko na story nyingine ama umbea fulani utakuwa tuna ama utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupokea umbea huo. Hakikisha kwamba una subscribe, una comment hapo chini, alafu bado unakuwa na share ku make sure that kwamba yote kitakuwa ama chochote ambacho kitakuwa pale kinatukia, utakuwa mtu wa kwanza kuweza kukipokea. Mimi naitwa Marando Coastal CEO, the number 1. Hakikisha kwamba una subscribe, alafu bane mambo inakuwa moto sana.